Adnan, na swali la tatu naelekeza kwake Mbashiri Idi. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, ni mtume wa mwisho au unabii unaendelea chini ya ufuasi wake kutokana na aya za Quran tukufu? Tupe dalili mbili za Quran tukufu pamoja na maelezo yake.
Asante sana ndugu mwelekezi. Aya ya kwanza katika jawabu langu, Mwenyezi Mungu amesema wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lamma ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latansurunna bihi latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Tafsiri yake ndio hii. Nakumbukeni aliposhika Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii, ni kisha wapeni kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Akasema, je, mmekubali na kushika agizo langu juu ya hayo? Wakanena, tumekubali. Akasema, basi shuhudieni na mimi ni pamoja nanyi katika mashahidi. Ni Suratul Ali Imran ambayo ni ya 3 aya ya 82. Aya hii inaeleza kanuni moja kuwa kufika kwa kila mtume huwa kumebashiriwa na mtume aliyemtangulia. Kama mtume yule kufika kwake kunatimiza mabashirio yaliyomo katika vitabu vya taifa mojapo, kama alivyokuwa Yesu na manabii wengine wa Kiisraeli, basi taifa lile tu ndilo linatakiwa kumkubali. Lakini kama mtume huyo amebashiriwa katika vitabu vya mataifa yote kama alivyobashiriwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mataifa hayo yote yatalazimika kumkubali na kumsaidia. Na aya hii ikitumika kwa ajili ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi tafsiri yake itakuwa ni kwamba kwa vile manabii watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa mifano na vivuli vyake, ndiyo sababu watahesabiwa katika dhati yake na unabii wake tu. Hivyo itathibitika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusadikisha manabii wote waliomtangulia na kumfuata. Aya ya pili katika kuthibitisha dai hili ni hii, Mwenyezi Mungu amesema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha liyas'ala as-sadiqina an sidqihim wa 'adda lilkafirina adhaban alima. Tafsiri yake ndiyo hii. Na tulipoahidiana na manabii na wewe na Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa mwana wa Mariamu, na tuliahidiana nao ahadi ngumu, ili awaulize wa kweli juu ya ukweli wao, na amewaandalia makafiri adhabu iumizayo. Ni Sura Al-Ahzab ambayo ni ya 33 aya ya 8 hadi ya 9. Aya hii inathibitisha wazi wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia alifanyiwa ahadi kwa manabii, na aya hii ikisomwa na aya ya 82 ya Ali Imran inajulikana bila shaka yoyote kwamba Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alifanya ahadi hii, na Waislamu wafuasi wake wameamriwa kwamba wakati watakapopata nabii yeyote mfuasi wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaye sadikisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima wao kumwamini yeye na kumnusuru na kuinusuru kazi yake ya huduma ya dini tukufu ya Kiislamu. Mwandishi wa tafsiri Husaini anaandika kuwa wa idh akhadhna, yani kumbukeni kuwa sisi tulichukua minan nabiyin, na manabii, mithaqahum, ahadi yao juu ya jambo hili kuwa Wamwabudu Mwenyezi Mungu na kuwaita watu kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, na wasadikishane wao kwa wao, au watoe bishara ya nabii atakayekuja baada yao. Na ahadi ikafanywa na manabii siku ya Alastu
Na waminka.
Waminka, na ewe Muhammad, tulichukua ahadi hii kutoka kwako pia. Tafsiri Huseini Kiurdu, sura ya Al-Ahzab aya ya 8 hadi ya 9. Asante sana ndugu mwelekezi, na nawakumbusha wote wasikilizaji na watazamaji kwamba nambari yetu isiyolipiwa chochote ambayo ni almaarufu toll free ni 0800724676. Asanteni na tukutane mbele ya safari.